Ninakushukuru kwa ajili ya adhuhuri ya leo na kwa ajili ya wasikilizaji wangu wote mahali walipo. Naomba ya kwamba Bwana neema yako ikawe juu yao, baraka zako Bwana zikashuke mchana wa leo na ukaweze kuwabariki kupitia kwa neno lako, maana neno lako Bwana ni upanga ukatao kuwili, na neno lako Bwana ni kama mvua, haitawahi kushuka duniani bure, bali itaacha mlaji na mkate na mpanzi akiwa na mbegu. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu, tena ni nuru ya njia zetu. Neno lako Bwana ni kama shoka ivunjayo miamba. I pray that this one today, my Lord, will bless somebody, will change somebody's life, will change somebody's perspective, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi nataka turudi pale kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. My God, I want us to go back to James chapter number 1. I began reading this text yesterday in verse number 2, and I want us to pick it on from where we left yesterday. We read the second verse of James chapter 2, James chapter 1 verse number 2. The Bible said to us yesterday, dear brothers and sisters, when troubles of any kind, and I said yesterday, if you have your Bible, please underline that word, any kind. This will change everything. Hii neno litabadilisha kila kitu ambacho itabadilisha vile ambavyo unavyoangalia na kuona mambo. Any kind, yani troubles of any kind. The Bible is talking of troubles of any kind, any kind. Yani hiyo yako, whatever trouble you are going through is included in the any kind. Whatever suffering, whether it is of your own cause or men are put you through it, it is included in any kind of suffering. The Bible says any trouble. When any kind of trouble comes your way, consider it an opportunity for great joy. And we read verse number 3. The Bible said, for you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Kwa hivyo tuliconclude kwa kusema ya kwamba endurance grows by the testing of your faith, and the testing of your faith is by enduring troubles. So those are the three things we learned yesterday, that our endurance grows by the testing of our faith. Now your testing of our faith is by going through troubles. Kuna mahali ambapo nilisema jana, kuna mahali hatutawahi kufika, kuna mambo hatutawahi kuachieve, kuna vitu, kuna mahali destinies hatutawahi kufika until we have endured some things. We are living in days when people want the simple things. We are living in days when people want the simple things, things that come easy. That is why people are being conned right, left, east and west. But we are living in days when people want the simple things. There is nothing to endure. There is nothing to endure. Yani watu uvumilivu umekosa, subira imekosa. We are living in days when people want easy things, easy things, easy things all over. People want to say, oh, I'm born again. Mimi nimeokoka, nimeokoka. Lakini tabia zako hatuoni chochote ulichovumilia ndanda yangu. Hatuoni chochote. Yani majaribu madogo ilikuleta chini. Chochote kidogo kinakuangusha. Leo kuna watu leo wamememorize ushuhuda. There are people who have just memorized ushuhuda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Just a memory verse. My brother, my sister, our salvation is not seen in word, it is seen in works. The Bible saying the kingdom of God is not a matter of talk, it is a matter of deeds. It is a matter of what we see out of you. Don't tell us you are mature until you tell us how many things you have endured, my sister. Don't tell us, oh, mimi nimekomaa kwa imani. Niambie ni mambo mangapi uliyoyavumilia, kwa sababu maandiko inasema kukua katika imani, oh, our growth comes out of the things that we have endured. It comes from the things that we have endured. We have so many Christians today, believers who are living as children. Paulo anasema ya kwamba kuna mambo ningelishiriki na nyinyi, but unfortunately you have stayed in the church for too long, Corinthians, as he wrote to the church of Corinthians. Unfortunately you are still babies, and unfortunately you are still children. Na akasema ya kwamba watoto ni wakunywa maziwa, hamjakomaa kula mifupa. Ndio sababu kuna mambo Mungu bado hajawaaminia, kwa sababu Galatians chapter 4 verse 1, the Bible saying, ingawaje urithi ama mali imeachiwa mtoto, Kama bado angali mtoto, hawezi kupewa zile vitu zinawekwa na mawakili kwa sababu hajakomaa. Mpendwa, kukomaa, kuna mitego lazima utaruka, kuna mambo lazima utavumilia, kuna mambo ambayo utasema no. You must take no as an answer if you are a believer to grow. You cannot be falling today, rising up tomorrow, falling up today, rising up tomorrow. Wapendwa, mimi nilianguka, nimesimama. Wapendwa, nimerejea. Wapendwa, yani maisha yako tu ni ya kurejea kila wakati. My sister, my brother, you will never grow. Na ndio sababu leo tunaweza kuangalia watu wengi. Unaona mtu ameishi kanisani miaka mingi na mingi mpaka unashindwa, doesn't God bless this sister? But look, where is endurance? Kuna mahali Mungu anangojea tukomae. Kuna vitu Mungu anangojea tukomae. It is not a matter of talk. It is a matter of what we see. It is a matter of works. It is a matter of endurance. It is a matter of going through the fire. It is a matter of passing through the waters, rejoicing and saying Jesus is Lord. It is a matter of being in the fire. It is a matter of being rejected, yet you say Jesus is Lord. It is a matter of being threatened, and yet you say Jesus is Lord. It is a matter of losing what you must lose, but you say Jesus is Lord. Paulo anasema ya kwamba whatever was profitable to me, I now count it all loss, so that I may gain Christ, so that I may gain Christ. Before you tell us how born again you are, tell us how many things you have lost. You never wanted to lose a relationship. You never wanted to lose anything. You never wanted to lose anything. Yet you say, you know, I am in Christ. My brother, my sister, katika kutembea na Mungu kuna mambo lazima tutayapitia. Maandiko inasema Paulo anaongea na kanisa la watu wa Berea, na watu wa Berea ni watu waliosoma neno. Hata baada ya Paulo kuhubiri, maandiko inasema walikuwa wanabaki wanachambua neno, na siku moja waliangalia Paulo akamwambia, kweli Paul, for us to get in the kingdom of God, there are many things we must suffer. I want to tell you, my brother, my sister, suffering in a life of a believer is not meant to kill a believer. It is meant to make a believer better. That is why David could say in Psalm 119 verse number 71, I thank God that I have suffered. I thank God that I went through what I went through, because through my suffering, I have learned to keep the statutes of God. Hear me, my brother, my sister, the suffering of unbeliever is supposed to make unbeliever better and not bitter. I say the suffering of unbeliever is supposed to make unbeliever better and not bitter. Look at how many people have stopped serving God because of bitterness. Unapouliza ndanda, why are you not serving God? Anakuambia, pastor, mimi nilikwazwa. Oh pastor, watu walinizungumza. Oh pastor, watu waliniongea. Oh, mimi nilipoteza kazi. Mungu alikuwa wapi nikipoteza kazi? Mungu alikuwa wapi nikiachwa? Mpendwa, the suffering of unbeliever is supposed to make you better. Isaiah 14 verse 10, the Bible saying, through the things I have suffered, I have been through the fire, I have suffered. You have made me go through the furnace of fire. You have made me pass through the furnace of fire. Yet I am here, shining better and better. I pray for you today. If ever God will use you, if ever God will use you, my sister, if ever God, and when I say God using you, I mean God using you. Kuna watu ambao wengi, they think God is using them, but God is not using them. They are there to do their own things. They are there for profit. They have learned the art of saying, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. But it has become a memory verse. Yet at the slightest temptation, at the slightest temptation, yet at the slightest temptation, tuliwasikia wamepotea kanisani, watarudi tena saa ile mambo imeharibika. Bwana asifiwe wapendwa, nilikuwa nimetoka kidogo, sasa nimerudi. God is not working with the people who have no faith in them. Hear me, my brothers and sisters. The Bible is telling us in this teaching that every suffering in our life, the troubles we go through in our lives, they are supposed to be Test of our faith. Na ndio maana nilisema jana, as a believer, kama mtu uliyeamini, chochote kinachokuja kizito kwa maisha yako, you need to look at it and say, this is another test for my next level. Oh yes, this is a test for my next level. This is my test for my next level. Kuna watu Mungu hatawahi kuaminia chochote because you have never passed a test. Mtihani wa wanaume ulipokuja uligonga chini. Mtihani wa pesa ulipokuja ulienda chini. Mtihani wa maisha, magonjwa ulipokuja uligonga chini. You have never passed one test of faith. You have never passed one test of faith, and yet you want God to use you. Hear me, my brothers and sisters, the suffering, the troubles we go through, we need to look at them and say, this is a test for my next level. I'm going to pass this one. I am going to pass this one. This is a test for my next level. This is what I have learned out of the things I have suffered, out of the troubles men have caused me to go through. I look at them and say, this is my test for my next level. God is about to promote me. Let me tell you, my sister, my brother, kila wakati kama muumini, mambo mazito yanakuja katika maisha yako, you need to know it is God who wants to take you to another dimension. Ni Mungu anataka kukuinua, anataka upite huu mtihani, lakini watu wengi hawajapita mitihani ya Mungu. Watu wengi hawajapita mitihani ya Mungu. God never intended that Abraham would kill his son. It was just a test for him to become a father of nations. It was just a test for him. God knew that the Shadrach, Meshach, Abednego hamtachomeka kwenye hii moto. It is just a test for your next level. I am prophesying to somebody listening to me today. Whatever you are going through today is just another examination. It is just another test for another level. I pray for you, may you pass your test. I pray for you, believer, may you pass your test. I pray for you, my sister, may you pass your test in the name of Jesus Christ. Usitoke mahali umetoka, ufike mahali hapo ati unaanguka pepa ya mwisho. My Father, my God, ni watu wangapi tumeona jamani, when God was about to take them to a new open door, they fell at the entrance, they fell at the gate. When God was about to open a miraculous door for them, they fell when they were about to enter, when they were about to get it through, when their breakthrough was just coming. Oh, my Father, my God, I pray for somebody today. May you pass your next exam. May you pass your next test. Mpendwa, I have seen what the promotion by God's grace is. I know what it is. Kuinuliwa na Mungu katikati ya mateso. I know what it is. Kuinuliwa na Mungu when everybody has said hakuna mahali unaenda. I know what it is for God to give me favor in the midst of men and women who have said impossible. My brother, my sister, I pray for you today. May you pass your test. Na kuombea dada yangu, pita hiyo mtihani, pita hiyo mtihani. Na nilisema jana, usiende in your next level with wounds. Usiingie katika next level ukiwa na vidonda kwa tumbo. Oh my God, people who will walk with God are people who can forget, are people who can forgive. Yani kuna watu mpaka leo kile ambacho kinakushinda, kile ambacho kinakuzuia kwenda katika hatua ingine ni kwamba vita ulimalizana nazo mwaka wa 2000 mpaka leo umebeba watu, mpaka leo moyo umekona hasira, mpaka leo kuna mtu ukiona, hey, my Father, my God, siku moja nilikutana na mtu mmoja tukasalimiana. Oh my Father, my God, yani tukasalimiana we hugged one another. Nilipotoka pale nikasema kweli Mwiti uliokoka. Kweli nikajiambia kweli umeokoka. If you can hug this man, if you can greet this man with a clean heart, Nikasikia tu sauti ikiniambia kweli umeokoka. How I pray for you, my brother, my sister. How I pray for you, my brother, my sister. May you pass your next test, because there is no promotion, there is no going to another level without you passing an exam. I pray for you. Let that suffering, let what you are going through, make it a highway. Turn it into a highway. Turn your suffering into a highway and say, this is a test. This is my door for my next level. Dada, usitoke kwa Mungu eti kwa sababu ya mtihani wa mwanadamu ambaye atakufa azikwe hasahaulike. I pray for you. May you pass your next test in the name of Jesus Christ. My Father, my God. Kuna watu wengi ambao they have wasted a lot of their time repeating classes. Mimi wanaomba Mungu anisaidie. Baba nisaidie nisirudie madarasa. Nimeona watu wamerundia classes. Nimeona watu wamerundia classes za Mungu when they could have been far away. Wanakaa wakirudi nyuma, wakirudi reverse. I pray, my Father, my God, asaidie mtu wa Mungu siku ya leo ambaye ananisikiliza ya kwamba ukapite mtihani wako, mambo unaoyapitia. Paulo anasema we are hard pressed on every side, but we are not crushed. We are perplexed, but not in despair. We are persecuted, but we are not forsaken. We are struck down, but we are not destroyed. We are looking up unto something. Kuna mahali tunatazama, kuna mahali tunataka kufika na kuombea mpendwa ya kwamba ukapite mitihani yako. Let endurance finish the work. Verse number 4, the Bible says, so let it grow. What? Endurance. Let endurance grow. Wacha uvumilivu wako dada ukomae. Wakati watu wanangojea ufe, wakute bado umekaa ngumu. Nitumie Kiswahili kama hiyo. Pendwa, kaa ngumu. Usikubali mambo unayoyapitia watu wapate story kesho. I pray for you in the name of Jesus, ya kwamba usikubali mambo unayoyapitia yawe ndio itakuwa ni madharau ya kudharau yangu nayo kesho. Angalia, alikuwa ameokoka, sasa ako wapi? Angalia, alikuwa anajifanya, sasa ako wapi? I pray maisha ya Samson yasiwahi kukukaribia, my brother, my sister. Yani leo unabeba lango la mji kwa upako na mafuta ya Jehova, lakini baadaye Samson has turned around to become an entertainer. Oh my God, he has turned around. Today he is an entertainer. Yeye ni wa kufurahishanga Wafilisti, yeye ni wa kuambianga Wafilisti cheza, hey, ruka, hey, cheza. Samson, Samson, Samson. May you endure, Samson. May you endure, Samson. Whatever you must lose, let it go, Samson. But one day, I pray for you. May you pass your test of Delilah. May you pass your test in the name of Jesus. Maandiko inasema, let your endurance grow. Let your endurance grow. Let your endurance grow. Mpendwa, nilisema jana, ukiona mtu amefanikiwa, kaa na yeye chini, muulize amepita wapi, amekuwa wapi. Mimi ninapoona wahubiri wakubwa wameendelea, wako na mambo makubwa wanayoyafanya, I am not so concerned. I like the miracles, I like the wonders I see them doing, but kitu kikubwa unapenda kujua, ndio huyu mpendwa afike hapo, amepitia wapi, amepita wapi ndiposa afike mahali amefika. Oh my Father, my God, I listened to one man of God that I respect so much called Apostle Kimani, na akasema ya kwamba siku moja alikuwa karibu kujiuzuru, alikuwa amepitia mambo mazito mpaka akaandikia Mungu barua, akamwambia Mungu, nimeona hizi barua, hizi baraka zako ukaa sana kabla hazijafika kwa mwanadamu. Na anasema ya kwamba Mungu alimzungumzia akamwambia, hivi ndivyo ninafanyaga na wale watu ambao nitatumia. My Father, my God, hivi ndivyo huwa ninafanya, hivi ndivyo, hii ndiyo barabara huwa ninapitishia wale watu ambao nitakaowatumia. My brother, my sister, I want to tell you, barabara ya uvumilivu, barabara ya subira, barabara ya endurance, barabara ya perseverance ni barabara ambayo kama utaona baraka za Mungu, kama utaona neema ya Bwana, kama utaona kuinuliwa na Mungu, kuna mambo lazima utayapitia. Na Peter akaandika akasema, whatever you are going through, my brother, my sisters, is what all the people across the nations are going through. Kuna barabara ya kupita, kuna barabara ya kupita. Jana tukienda nyumbani, mke wangu akaona mtu ako na gari mahali anauza vitu, akaniambia, ya, unaona huyu mama? Mpaka nika slow down nimuangalie vizuri. Akaniambia, unaona huyu mama? Huyu mama mimi namjua. Nikamuuliza, unamjuaje? Akaniambia, huyu mama alikuwa mahali fulani, sitaki kutaja ni wapi. Akaniambia, huyu mama tu vitu tule alikuwa anauza, mimi najua huyu mama ati leo anauza vitu na gari. Nikasema na kweli, ukiona mtu ameenda juu, danda, nothing just happens. Usiruke juu, usirukie mahali ambapo haujapitia mambo ya kukufanya ya kwamba when riches come. Paulo anasema ya kwamba mimi najua kukaa in abundance, mimi najua kukaa bila chochote. Kwa hivyo pesa hazinistui, pesa hazinistui kwa chochote. Give me anything, I will still preach the gospel. Give me the amount of money, I will still preach the gospel. Give me whatever you want to give me, I will still preach the gospel. And also Paulo anasema, take it from me what you want to take from me, I will still preach the gospel of Jesus Christ. Let endurance grow. Let endurance grow. Mpendwa, let endurance grow. I pray for you again and again. May you come out of this fire with a testimony. Let this fire not destroy you. May you come out of it with a testimony. I pray for you in the name of Jesus. May you come out with a testimony in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu nimetumwa nikuambie, kama utavumilia, kama utasimama, kama utazidi kukiri Yesu katika mambo unayoyapitia, God's promotion is coming your way. You are returning better than you left. I say you are returning better. You are becoming better than when those troubles began. I pray for you. Kuwa dhahabu mpendwa, maana dhahabu hujaribiwa na moto. Kila dhahabu unaiona leo, kila dhahabu unaiona leo imepitia kwenye moto. Dhahabu hujaribiwa na moto. Kuni zikiwekwa kwa moto zinachomeka, nyasi ikiwekwa kwa moto inaisha, lakini dhahabu, maandiko inasema dhahabu hujaribiwa na moto. I pray for you in the name of Jesus. Utatoka kwa hiyo moto ukiwa una shine in the mighty name of Jesus Christ. Daudi anasema kabla sijateseka nilikosea njia za Mungu, lakini baada ya kupita niliyoyapitia nikaangalia mahali Mungu amenitoa, leo ninaweka sheria za Mungu sawa sawa. Mimi naomba Mungu kwa jina la Yesu, yote unayopitia my brother, yote unayopitia dada yangu, wacha ikutengeneze, wacha iwe ni shule, na useme kwa jina la Yesu, hii ni shule ninasoma, hii ni masomo ninayoyasoma. Ndio ninasikia nimefinyiliwa, lakini hii ni shule ninasoma. Maandiko inasema let endurance grow, let it grow. Ukiamka asubuhi unakuta ile hali haijaondoka na umeombea, unasema let endurance grow. I know you are here to test my faith, but I promise you I am winning this battle. Rise up every morning declaring, I am winning this battle. I am overcoming this circumstance. I am becoming better and not bitter. Nakataa kukasirika, nakataa kubeba watu, nakataa kuwa na moyo mzito. Sitaondoka kwenye vita hii nikiwa na blood pressure.
Sitaondoka kwenye vita hii nikiwa na vidonda za tumbo. Sitaondoka kwenye vita hii nikiwa moyo wangu umeumia. Sitaondoka kwenye vita hii nikiwa na hasira. I am getting out of this situation better than when it began. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. The Bible says, let it grow. Let your endurance grow. Count it, my brother. Yani hesabu your endurance ni kama ni chakula. Hesabu uvumilivu wako kama ni chakula cha roho yako. Yani yale unayovumilia unasema I am becoming better. Wakati wanangojea uache kuabudu Mungu, ndio unaamkia kanisani hata mapema. Ah, my Father, my God, ni watu wangapi nimeona, yani ni wazuri sana. Kama leo ni tarehe 1, nashukuru Mungu tumeingia mwezi mpya. Yani kuna watu wiki hii wakingojea mshahara, hata nyuso zao zinametameta, yani hata nyuso zao zinang'ara. Wanajua hey, kabla ya Sunday nitakuwa nimeweka kitu kwa mfuko. Wacha boss asahau aruke next week. Uone mtu anayesema nimeokoka, nimeokoka, napenda Yesu, ni mwaminifu. Jumatatu uso umekunjana. Yani your life is driven by money, your life is driven by what is in your pocket. I pity you, you will never grow. Hear me, my brother, my sister, let your endurance grow. Have faith in God. Nilisema jana, ushuhuda si kwa sababu uko na kila kitu. Ushuhuda ni kwa sababu ya miujiza ambayo Mungu anafanya. Oh my God, let endurance grow. The Bible says, for when your endurance is fully developed, meaning that endurance is developed. It is a process. It is a process. It is a process. Yesu alivumilia mambo mengi, hata aibu ya msalaba, ndiposa apate kupata utukufu wa mbinguni. Before you say you are like Jesus, hesabu ni mambo mangapi nimevumilia. Hesabu ni mara ngapi nimetukanwa na hiyo Jumapili nikaenda kutumikia Mungu. Hesabu niambie pastor, ni mara ngapi umedharauliwa na bado ukasimama kumtukuza Mungu? How many times? How many times have you been rebuked and yet you stood for Jesus? How many times? Endurance is developed. Kuna watu nisikie mpendwa uliyeokoka unayejua Mungu na wewe ambao unaniambia mchungaji namjua Mungu. Kuna watu Mungu ataleta kwa maisha yako to be your examiners. Hear me. Kuna watu Mungu huleta kwa maisha yako ili kwamba wawe ni mitihani kwa maisha yako. In Judges chapter number 3, maandiko inasema ya kwamba kuna watu ambao walibakishwa ili kwamba wawe Israeli wanafanya na wao mazoezi ya vita, wasije wakasahau kupigana vita. Yaani kuna mambo ambayo huwa katika maisha yako ili kwamba usisahau kupigana vita. Kuna mambo si ya kukumaliza, kuna mambo ya kutukumbusha vita. Kuna watu wamebaki, kuna majitu ubaki ya kutukumbusha vita. But look at the people today, at the slightest provocation, I will not serve God again. Jesus Christ, Son of God, I pray for you today. May you know the path that God takes his people. Jua barabara ambazo Mungu hupitishia watu wake. Barabara moja ni barabara ya subira, ni barabara ya perseverance, ni barabara ya kungoja Mungu, ni barabara ya kusema Mungu kama uendi nami. Oh my God, tunapenda kuimba wimbo, Bwana kama uendi nami sitaki kutoka hapa. My sister, do you know when Moses was saying those words? Unajua Musa akisema hayo maneno alikuwa amekaa jangwani 38 years. Alikuwa ameona Mungu na macho kwa Farao. It is 38 years later na bado Moses hajafika Canaan. 38 years later ndio Mungu anamwambia Moses, you know Moses, I am not going with you again. Hawa watu wamekuwa waovu, nitawatumanishia malaika. Hapo safari imebaki, nitawatumanishia malaika awapeleke aende na nyinyi Canaan. Musa anamwambia Mungu, sikia Mungu, heri tukae jangwani na wewe hapa. Yaani kama hauendi na sisi, wacha usiondoke hapa.
Lakini wewe miezi 3 dada, miezi hiyo miwili, hiyo miaka 3, yani hiyo siku tu uliambiwa hiyo siku moja tu uliambiwa umechelewa kuolewa. Yani hiyo siku moja tu, hiyo siku moja tu na unataka kuinua mikono kama uendi nasi, oh, hatutaki. Wapi? Moses and stand for 38 years, my brother. Moses and stand for 38 years, my sister, waiting on God. Tunapenda kuongea mambo ya Hana. Oh, Hana aliomba akapewa Samueli. Do you know how many years Hannah and stayed without a child? Do you know how many years Abraham waited for God? He was called at 75 years. At 99 years ndio Mungu anamwambia next year time as this Sarah will have a child. Do you know how many years Elizabeth alikaa na ameolewa na kuhani, ameolewa na kuhani, na kuhani huyo hawezi mpatia mtoto. Kuhani anatumikia Mungu usiku na mchana, na maandiko inasema siku moja kuhani akiwa kwenye madhabahu yake Mungu, ndio malaika alimwambia nitakupatia mtoto katika uzee wako. What have you endured? How long have you waited? Oh pastor, mimi naona nimekaa sana hata kwa Mungu na naona kama Mungu anibariki. How long have you waited? How long have you waited for God? How many people have missed the way? How many people are crying today just because you never waited on God? You waited on men. You never waited on God. You waited on what the people were telling you. You never waited on God. You waited on the congratulations of men. Oh, umejipatia. Hey, umejinyakulia. Hey, hey, hey. Today, unapolia wako wapi? Where are they? Where are those who congratulated you? Where are those who clapped their hands for you? Where are they? I pray for you. Pass the next exam. Pita mtihani unaokuja. Maandiko inasema, see to it that your endurance is developed. See to it. The Bible says, when your endurance is developed, you will be perfect, complete, and lacking nothing. Look at those three ones. You will be perfect, complete, lacking nothing. For you to be perfect, for you to be complete, for you to lack nothing, kuna mambo ya kupitia. Isikie dada. Unaweza ambiwa, hey, rusha mbegu kwa hewa. Hey, rusha mbegu kwa hewa, utakutana na muujiza wako. Ingelikuwa as easy as that, tungekuwa multimillionaires, my friend. Tungelikuwa tunakuja na hiyo maneno. Unajua hata leo nikikaa hapa kwa ujuzi, nianze kusema wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza kurusha 500 kwa simu yangu, wa kwanza kurusha 500 hapo, baraka zako saa hii ningekuwa nimeanza kupokea ujumbe. Saa hii zile ujumbe napokea ni za amen, ni za true bishop. Saa hii ningekuwa ninaona tu vitu twa M-Pesa tukiroho hapa. Hey, yule atarusha 200 ya kwanza. In fact, I'm talking about the 233. Hey, I'm talking about 210 kwa sababu leo ni mwezi wa 10. Wa kwanza wa kurusha kitu imeanza na 10, 100, 1000, 1, 10,000. Bora ianze na 10. Saa hii ningekuwa naona tumeshintwa M-Pesa tukipitana hapa. Mpendwa, I don't want to steal from you. I want to tell you the truth. Maana umetuma za M-Pesa zimepitana kwa hewa na bado hali yako haiondoki. Kwa sababu gani? Endurance must be developed. I thank God. I preach the kingdom of God. God has blessed me so much that I needed nothing. I want to tell you, my sister, my brother, nataka nikuambie dada yangu, it doesn't matter ni wapi utarusha kwa hewa, ni wapi zitapitania kwa hewa. Leo watu wanapanda mbegu za 10, 100, 1000, 10,000. Oh my God, zipitanie kwa hewa namna hii na miujiza yako ikufuate. Utarusha ubaki hapo hapo, kwa sababu mitihani ya Mungu haupiti. I'm here to teach you, pass God's examination. Ukitaka kutoa sadaka, toa sadaka ya moyo wako. I keep on saying we receive offerings in the church. I receive offerings even through my phone kwa sababu ya kazi ya huduma, lakini sio kwa njia ya udanganyifu. I pray for you ya kwamba kile unachostahili kustahimili, mahali unastahili kuvumilia, mambo unastahili kusimama, mahali unastahili kusimama useme mimi nimeokoka, hii siwezi fanya, mimi najua Mungu, hii barabara siwezi pita, mimi namtumikia Mungu. No is my answer to concerning this matter.
Endurance is developed. Na mpendo, ukivumilia ya leo, kila mtihani na kila darasa iko na mambo yake. Maandiko inasema when your endurance, subira yako ikishakamilika na ukomae, the Bible says you will be perfect. You will be perfect in faith. You will be perfect in business. You will be perfect in your ministry. You will be perfect in everything you are doing. May God perfect all that concern you. As David prayed in Psalm 138 verse 8, may God perfect all that concern you. My sister, I pray for you. I believe in God that what you are going through is not to finish you. May you be perfected through it. May you be perfected through that fire. May you be perfected through that suffering. May you be perfected through that trouble. May you be perfected in the name of Jesus Christ. May you be perfected in Jesus' name. Number two, I pray for you. May you be complete. Yani ukamilike ndani ya Kristo, ukamilike. May you be complete because your endurance has been perfected, has been developed. Your endurance has been developed. Ukamilike mpendwa, katika maneno yako ukamilike. Oh my Father, katika maisha unayoishi ukamilike. And the Bible says ufike mahali ambapo you need nothing. Mahali Daudi alifika akiwa jangwani. You know, when David was writing Psalm 23, hakuwa anaiandikia bedroom, hakuwa anaiandikia sitting room. He says, the Lord is my shepherd, I shall not want. David is in the wilderness, my brother. By the time David is writing, my God, the Lord is my shepherd, I shall not want. David is in the midst of the wilderness. Saul is running after his hand. Saul is running to kill him. Yet in that wilderness, he says, I lack nothing. In that wilderness, I lack nothing. When the grace of God, neema ya Mungu mpendwa ikiwa juu yako, you lack nothing. Utafurahi watu wakiwa wanangojea ulie. Oh yes, utakuwa unatabasamu watu wanaposema tulifikiria ataisha, ndio unatokelezea umevaa suti mpya. I pray for you my sister, may you endure, may your endurance be developed. Wacha ufike mahali maandiko inasema shetani alijaribu Yesu mara tatu akaachana na yeye. Si ufike mahali shetani atasema huyu mama wachana na yeye. Amelala kulia usiku kwa machozi, lakini asubuhi ndiye anaongoza praise kanisani, anaimba, anaruka, yani kanisa linawaka moto namna hii mpaka shetani afike mahali ya kusema wachana na huyu. Yani mtu amelala usiku hata macho imefura kwa kulia, anaamka asubuhi anapaka eye pencil, anajipondoa, anapaka lipstick, anatokelezea church. My friend, my friend, ukiangalia ndanda unasema kuna watu huishi mbinguni. Wewe unamwangalia ndanda hivi unasema my God, afadhali huyu, yeye kwake kuna kuanga vizuri. Hauelewi ya kwamba ni kwamba she lacks nothing. Yaani anasema Yesu amenitosha mimi, Yesu ametosha katika maisha yangu mimi, nimetosheleka na maisha ninayoishi. Yaani wewe ambao unasema mimi nililala njaa. Jua siku moja nilikuwa nafanya kazi mahali na tukaenda na ndugu moja kwangu tukiwa vijana, tukaenda na ndugu moja. Mimi jioni sikuwa huko, nilikuwa katika mji tofauti. So hiyo usiku mimi nilienda nikapika sapa. Sapa ilikuwa ni mchele. Unajua chakula ya vijana ni ile rahisi rahisi rahisi, ile ya kuchanganya mchele na carrot na viazi, unakoroga na kula unalala. Mimi nikapika mbio, tukakula tukalala. Sasa the following day tukiwa kazini, nikasikia the same ndugu anaambia manager, wewe leo niruhusu niende lunch mapema. Manager anamuuliza wewe, sikutaka kutaja jina lake, nisitaki kumtaja. Kamuuliza wewe, mbona leo unataka kwenda lunch mapema? Kamwambia manager, mimi nimelala njaa, mimi niko hapo. Kamwambia mimi nimelala njaa. Nikamuuliza brother, si tulikuwa na wewe kwangu?
Si tulikula na wewe sapa ukalala njaa aje? Akaniambia mchele. Yaani mchele ilikuwa chakula. Aniambia wacha nikuambie ukweli. Mimi nilipoona umeweka mchele kwa sahani, nilikuwa nafikiria tunakula mchele, sasa ndio tupike chakula. Ndio sasa ndio tupike chakula. Sasa tulilala. Yeye anasema mimi nililala njaa. Kwa sababu gani? Alikula mchele imechanganywa, akasema mimi nilikuwa nafikiria sasa ndio tunaanza kupika. Sasa uliposema tukalale, mimi nilichanganyikiwa. Nikajua oh, kumbe kuna watu mchele ni chai. Yaani hiyo ni kitu tu ya kupitia. Lakini nataka nikuambie mpendo, kuna watu hata unywe uji wanalala. Wakute kanisani, my friend, wakute kanisani. Yaani wewe unalalamika hata mimi sijakula, hata mimi sijafanya hii. Kuna watu wamepita mazito kuliko wewe na hawajamwacha Mungu. Ndio nilisema jana, Yesu alifungua kinywa akasema, wengine hawa ndio watakuwa wa hukumu wenu. Mimi naomba Mungu kwa jina la Yesu, let what you are going through today turn out to be a testimony for your life. Let it turn out one day. Yani utokee ukisema, look what the Lord has done. Mungu alimwambia Joshua, mkivuka mto Jordan, mubebe mawe kutoka kwa ile mto. Yaani ile siku mtakuwa mnaabudu Mungu, watoto wenu wakiwauliza mbona mnaabudu Mungu namna hii, mtakuwa mnaelekeza kidole ile mawe, mnawaambia mnaona hii mawe watoto wetu? Hii mawe tuliitoa pale katikati ya Jordan. Kuna siku tulivuka Jordan. Oh my God. Kuna siku Jordan ilikuwa itubebe. Kuna siku Jordan ilikuwa itumalize. But we carried these stones ili kwamba tuwaonyeshange nyinyi watoto wetu, tukiwaambia Mungu alituokoa kutoka kwa Jordan. I pray for you today. Aliyeokoa Joshua kutoka kwa Jordan yao, wakatoka pale na memorial stones. The Bible calls them memorial stones. I pray for you today. May you get out of that situation with a memorial stone. Let this month be a month that you will say, I'm being established for revival. I will carry a memorial stone. Whatever I've gone through in the 9 months, I'm birthing something that will become for me a testimony. Na chochote nilichopitia, I shall carry it as a memorial stone. Nitaishi kuambia watu, kuna siku nilikosa kazi, lakini Mungu akakutana na mahitaji yangu. I pray for you, my brother. I pray for you, my sister. May you be complete. May you reach a point where you say, I lack nothing. Nothing moves me. Mtu anakuambia, dada, you can compromise your faith in kupeleka out. I lack nothing. I'm okay. Naweza enda nilalie blanket moja. I'm okay. I'm okay where I sleep. I'm okay. I'm okay. Hata kama naenda kujitetea kwa landlord, I am okay. I'm okay, my brother. I am okay. Relax. I'm okay. Mtu anakuambia hapana, but I see you are suffering. Unamwambia I'm okay. The Lord is my shepherd. In this wilderness, I lack nothing. I'm okay the way I am. I cannot compromise my faith for little things. I'm okay. Mpendwa, Mungu anapofika hapo, number one, shetani atatoroka. Shetani anapoona shinda haiwezi kukuondoa kwa Mungu. Aling'ang'ana na Ayubu mpaka anaambia Mungu, kwani Ayubu anakuabudu bure? Si ni vile umemzunguka na ua la moto? Si ni vile umemzunguka? Mungu anamwambia go and test him. I pray today, wacha shetani ajue hata 2025 kuna watumishi wa Mungu wanaishi. I pray my sister for you, I pray my brother for you. Wacha hata hii 2025 shetani ajue bado kuna Mungu anaishi na kuna watu hutumikia Mungu bado katika roho na kweli. May you be a carrier of God. Be a carrier of the testimonies of God. One day you shall rejoice. Father, in Jesus' name, I pray for my sisters and brothers that are listening to me through the radio, those that are on air through Facebook Live. I pray that their endurance shall be complete. Oh, yes. Lord, I pray for my brothers, I pray for my sisters, that what they are going through today, the troubles of any kind they are going through today, will turn out to be a testimony. It will turn out to be a testimony for them. Let them stand to the end And one day they shall carry what they are having today as a memorial stone to be looking at and telling other people, nilikaa bila kazi lakini sikujiuzuru, niliachwa lakini sikujiuzuru, nililea watoto wangu katika shida lakini sikujiuzuru, nilikataa kurudi nyuma, nilimsimamia Mungu hata mwisho. How I pray in the name of Jesus, my God, may you strengthen my listeners today. Wale wanapitia katika hali ya magonjwa, Mungu, ninaomba ya kwamba that sickness shall not be unto death. Oh my God, I pray that that sickness shall not be unto death, but it shall be a testimony one day that I suffered, yet the Lord delivered me in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray in Jesus' name that your name shall be glorified in their lives today and forevermore. May their endurance be complete. May their endurance be fully developed. As they get out of this situation, they shall get out with a testimony saying, I have been through the fire, but the fire never consumed me. I have been through the water, and the water never carried me. I have a testimony of what the Lord can do. I pray, my sister, my brother, let that be your testimony when we meet again. I have been through the fire. I have been through the water, yet the Lord never forsook me. Look at what the Lord has done. He has perfected me. He has completed me. I lack nothing. May God bless you.